Namna ambavyo umetazama mchezo wa wapinzani wako.
Binafsi mchezo ulikuwa mzuri na niliwaambia wasiingie mashabiki kwa matokeo hapa uwanjani, waje wajiandae kisaikolojia, waangalie TP Mazembe. Sasa niliwaona mchezo wao dhidi ya Al Hilal walipambana sana pamoja, walifunga, lakini tofauti na leo walivyokuja hapa, walivyocheza nyumbani kwao Mazembe na walivyocheza hapa wamecheza vibaya zaidi kuliko walivyocheza nyumbani kwao. Kwa hiyo inaonekana kabisa Mazembe wapo zofu hali zaidi, sababu wote waliocheza leo ni vibonde katika mashindano ya Champions League. Kwa hiyo leo walitafutwa nani akae mkiani na nani asogee pale juu. Kwa hiyo wamebadilishana nafasi. Yeye mwanzo alikuwa nafasi ya tatu, sasa hivi ameshuka anakuwa nafasi ya nne. Bwaga Bwaga FC anapanda anakuwa nafasi ya tatu, lakini wao binafsi hawa daraja lao la kuvuka bado ni dogo sana. Pamoja leo wanaonyesha kama wamefufua matumaini, na huku nikiwasikia mashabiki wengi wakiwaombea dua baya, sawa, ili Hilal leo washinde, ili mradi jamaa apoteze, ili wawe sawa point, waangalie mchezo unaofuata nani anaweza gani akaqualify kwenda robo finali. Mimi niwaambie tu nafasi yao kwenda robo finali ipo, lakini wapambane zaidi, sio kirahisi.
Mlikuwa nyuma ya TP Englebert Mazembe, maumivu yenu yapo vipi hivi sasa wana Simba?
Si kwetu hatuna maumivu kwa sababu binafsi nilijua baba wote ni pipa na mfuniko. Atakaye kuwa amejiandaa vizuri ndio atakaye kwenda kupata matokeo. Na leo maka inaonekana kabisa mwananchi ameamua kuvunja uteja, kashapoteza mechi nyumbani ya kwanza, akubali tena kupoteza mechi ya pili. Kwa hiyo leo wanaonekana wachezaji wamekuja, wamejituma na kweli wamefanikiwa. Wamefungwa goli moja mapema lakini hawakutoka mchezoni. Wamejipanga, wamechomoa goli na wakaja kipindi cha pili wakapata goli la pili na la tatu. Kwa hiyo mimi binafsi niwapongeze, wamejituma, wamepambana, wameiheshimisha taifa. Kwa hiyo kikubwa waangalie michezo inayofuata, lakini ndoto ya kwenda robo finali bado kwao, waendelee kupambana, lakini wasikae kwa sababu ya watu hesabu za vidole fulani yapoteze, washinde mechi zao ili waangalie wale nao wakipoteza inakuwaje, lakini wasijipigie hesabu ya vidole kwa sababu bado wana mechi nyingine nyumbani hapa. Mechi dhidi ya Mwarabu sio mechi nyepesi, ni mechi ngumu dhidi ya wale SM Alger, sio mechi nyepesi hata kidogo. Kwa binafsi wasiangalie kwamba wao tayari wanajiona wana nafasi ya kwenda robo finali, ila mimi ninachopongeza kwamba leo wameweza kupata pointi tatu muhimu na magoli kadhaa, angalau wanasogea kutoka nafasi ya mkiani wanasogea nafasi ya tatu, lakini bado wapo kwenye namba zile zile mbili, wanagawana sababu vibonde ndio wote wamecheza leo, alafu wakubwa wanacheza baadaye.
Ni kama vile mliwakatia Young Africans tamaa na kuona kabisa mchezo wa utakaorejesha matumaini hawawezi wakapata kile ambacho walichokuwa wanatarajia. Niambie, ni safari njema au ni nyota njema ambayo imeanza kuonekana kwa upande wa kutafuta robo finali klabu bingwa?
Binafsi ukipata pointi tatu tayari unatengeneza mazingira ya kuelekea robo finali. Lakini kwa wao, kwa nafasi ambayo wanayo, sababu walishapoteza mchezo mmoja hapa nyumbani, nafasi bado wanayo, lakini ni ndogo, huku wakiwaombea dua baya wale waliokuwa mbele, manake wapoteze, kwa sababu mpaka leo hii wamefikisha pointi 4, wako sawa na SM Alger. Manake SM Alger akipoteza dhidi ya Al Hilal, manake pointi watakuwa sawa, wataenda kuangalia magoli ya kufunga. Wakionekana kwamba magoli labda wako zaidi, wao watakaa pale juu nafasi ya pili. Kwa hiyo ni advantage wanayo ya kuelekea robo finali, lakini bado watakiwa waendelee kupambana, sababu mchezo wao ambao wanakuja kucheza hapa nyumbani sio mwepesi, na mchezo ambao wanaofuata, sababu wanatoka wanaenda kumfuata Al Hilal kule alipo kule. Kwa binafsi sio mechi nyepesi, wapambane waweze kushinda michezo miwili iliyobaki, ndio hiyo itawafanya wao qualify kwenda robo finali. Lakini kama watapoteza michezo, nafasi ya kwenda robo finali haipo.
Clement Mzize ahesabike sasa ni hazina ya taifa.
Huo ni ukweli, anakuja vizuri. Na mimi nilimuona toka mechi ya kule ya kwanza ulicheza TP Mazembe, yeye ndio amesababisha kupata sare kule, kwa sababu alipiga golikipa akacheza, akaja Dube akamalizia. Lakini leo Dube hakuonekana hapa, akawa anatembea tembea tu anazurura pale uwanjani. Mechi ngumu siku zote Dube huwezi kumuona mpaka atafuniwe. Lakini mechi za ligi ulimuona hapa akapiga hat-trick, lakini leo ameshindwa. Lakini Mzize umeona leo ameenda kambani mara hizi mara mbili. Kwa hiyo kuonyesha kwamba yuko bora, ni kijana ambaye anakuja vizuri. Inapotokea nafasi ya kwenda kimataifa kutoka nje ya taifa letu, basi wasimbanie, wamwachie ili mradi aje kujitetea taifa, kwa sababu tunahitaji hawa vijana kuja kupata timu ya taifa bora. Kwa hiyo waachiwe ili mradi wakafanye kazi. Mzize kwangu mimi leo ndo man of the match. Kwangu mimi.
Unamhesabu kama man of the match kwa upande wako, lakini wewe pia una zoezi lako kesho. Vipi ambavyo sasa unajitazama? Furaha ni kubwa zaidi kwa wananchi, lakini kwako kituo kinachofuata ni Tunisia.
Ya, mimi kitu kinachofuata ni Tunisia, maana mimi mpaka sasa nina pointi 6, lakini wao wameshinda mchezo wa leo, mchezo wao wa kwanza kushinda toka mashindano haya ya CAF yaanze, huu ni mchezo wao wa kwanza kushinda. Kwa hiyo binafsi kesho mimi naenda kupambana kwa sababu najua niko away, lakini naamini kwa jinsi walivyo wale wa Tunisia, nina uhakika mimi wa kwenda kupata pointi 3. Na hata wakikaza zaidi mimi pale sare naondoka naye. Kwa hiyo mimi ndani ya michezo miwili nimekosa kabisa, lakini lazima nirudi na pointi 2.
Hilo unaliona?
Naliona kabisa nikikosa 3 ama 4, basi hata pointi 2 mimi nataka nirudi nazo. Sitaki kukubali kufungwa katika michezo miwili iliyobaki.
Sasa pointi mbili unazivuna vipi?
Anazivuna kutokana na wapinzani ambao naenda kukutana nao. Mimi kwenye kundi langu ni bora kuliko hao wote ambao nilikuwa nao sasa hivi. Sasa hivi unaona kwenye watu watatu waliokuwa juu pale wote tuna pointi 6. Kwa hiyo binafsi nikishinda mchezo wa kesho, mimi naenda kuongoza kundi moja kwa moja.
Nikurudisha kwenye mchezo wa leo, Kibwana Shomari, mmoja ya mchezaji ambaye kapitia magumu sana kipindi cha Miguel Gamondi, lakini kiwango chake kinaonekana kuwa bora bora bora.
Ni nini hasa ambacho unakiona kwake kilikuwa ni sababu ya kumweka nje?
Kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa tofauti kidogo, kama viongozi wakaweza kumwambia huyu asipate nafasi asicheze, lakini Kibwana Shomari ni mchezaji bora, kila mtu anafahamu, lakini changamoto zake ndizo zilizomweka wapi? Zilizomweka benchi, lakini sio kwamba kakaa benchi kwa sababu kiwango kimedrop, hapana. Alikuwa bora muda mrefu, lakini zile changamoto ndio zilizomweka benchi. Lakini leo unamuona kapewa nafasi mechi yake ya kwanza kimataifa, kaibeba timu yake, amecheza vizuri sana, pamoja timu imeweza kuruhusu goli moja, lakini amecheza vizuri mno. Kwa hiyo wanaona kwamba walikuwa wanamweka benchi, walikuwa wanamkosea, alikuwa na muhimu wa kwanza muda wote, lakini kwa sasa unaona alikuwa anatumika nani? Kibabage. Lakini huyu maanake ni mbadala sahihi. Kwa nini akae benchi akapata Kibabage? Lakini binafsi hapa Kibabage ataendelea kukaa mbao ndefu kwa ubora wa huyu mtoto kurudishwa tena kwenye nafasi yake ya kucheza. Kwa
Young Africans imerejea kwenye ubora wake.
bado ubora hapa hakuna, siwezi kuwasifia walivyocheza. Ni pipa na mfuniko. Ni watu wote ambao zofu riali, siwezi kuwasifia. Zile mechi tano walizoshinda za ligi hawana tofauti na mechi hii. Kwa hiyo mimi binafsi bado kuwasifia na wasubiri waje kucheza mechi inayofuata ya away, wakishinda kule ama wakitoa sare, mimi nitawapongeza kwa sababu El Hilal wako vizuri. Na mechi inayofuata watakuja kucheza hapa dhidi ya SM Alger, ni mechi bora, wakishinda mimi nitawasifia.
Hey.
Kiko hapa bado ni timu ya kawaida waliokutana nao wote ni wale wale vibonde. Nakwambia leo ni vibonde wa klabu bingwa wamecheza, lakini wamegawana nafasi. Huyu alikuwa anaburuza mkia, lakini leo amempa nafasi, leo ni zamu ya Mazembe kuburuza mkia.
Kwa mechi ya leo kama ndo ingekuwa ni mtihani ambao wewe ni msaishaji na dirisha hili dogo unatakiwa utoe max kwa mchezaji ambaye unamvuta kutoka Young Africans kuja Simba Sports, nani ungeondoka naye?
Mimi binafsi labda ni Mzize, kwa sababu ni bwana mdogo ambaye anakuja vizuri, ana uwezo wa kuja kucheza pale Simba Sports, kwa sababu ni kijana ambaye anakuja kwenye muono wetu, anakuja kwenye soka ambaye tunalihitaji, anajituma na anaangalia lango vizuri, sababu goli ambaye amefunga ni goli bora sana lile la kwanza ambalo liliwatoa Mazembe mchezoni, kupiga nje ya 18. Kwa hiyo nimepongeza kiwango chake leo, ndio maana nakwambia nikichagua man of the match, mimi man of the match wangu leo Clement Mzize. Ni mchezaji ambaye anacheza vizuri na anajua kwamba ni sehemu gani kutoka, na mimi namwahidi kama anataka kutoboa kwenda barani Ulaya, basi avuke pale aje Msimbazi, itakuwa daraja pekee la yeye kwenda barani Ulaya.
Mimi nikushukuru sana.
Asante, nikwatakieni majukumu mema.
Pamoja sana.
Nagusa achia goli tatu goli nne. Kwa hili kocha unamzungumziaje?
Kwani hii 2000 na ngapi? Hii 2025 kwamba ile mwaka nani Krismasi ameiona na huu mwaka mpya ameuona, lakini bado mwezi wa 4 ni Pasaka.
23.
Pasaka kama hajaperform na wajua kuanzia viongozi wa Yanga pamoja na mashabiki wao, akija kupoteza ile mechi mbili, ile gusa achia hawaizungumzii tena na watamfukuza.
Niambie namna ulivyomtazama Clement Mzize kwenye performance yake siku ya leo.
Clement Mzize msimu huu ameperform vizuri, yani tuongee ukweli, ameperform vizuri. Ukiangalia toka ametoka majeruhi, kila mechi anayoingia kwake anashinda, anatoa assist ya goli, na leo ametupia goli mbili, kwamba ametupia goli mbili, ile kiwango chake naona kinazidi kukua, ana perform vizuri, hiyo no doubt kwake. Yeah.
Bwana njoo
Bwana
Mnandi mjo baraka wewe unaharibu taratibu. Mbona mnavuta watu pembeni na tunafanya wote?
Tupige mnande msogea hapo.
Bwana, tunaona mtani wako kaweza kushinda.
Sogea sogea hapa mnandi.
Na wanahadi hawa.
Ushindi wa leo unauzungumziaje?
Sawa, hamna shida. Eh bana, Mnandi
Ushindi wa leo